KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nyingi hata daktari wanapokwenda bwana kwa ajili ya kutaka kufanya operation, sawa, wana operation fanya pale, wanafundishwa au wanaelekezwa kwa mtu akitaka kufanya operation kuna kitu hichi, ukifanya hivi, ukitoa hichi hapa mtu anakufa mapema, yani pale mtu anafundishwa au anaelekezwa, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nisiseme kufundishwa labda ukachukulia kwenye mambo ya mila hizi shiriki shiriki, sisi kwetu hatuna tu. Jinsi tulivyofundishwa, tutavyoingia uwanjani, tutavyokwenda kwa ajili ya kupambana na Simba Sports Club, wachezaji wetu wa perform vipi. Ujue miundombinu ya mchezo, inawezekana ukasema mimi nicheze 4-4, sawa, 2-1, kumbe na wao akaja kuweka vile vile, labda mtu akaja na 3-3, sawa, 3-1.
Okay, sawa. Ungepewa kikosi cha Yanga we kama kocha kwa sasa hivi ungemtoa nani? Hawezi kabisa kutumikia kikosi cha Yanga Africans. Tolee watu wawili.
Kwanza nikisema nitoe watu wawili ni sawa sawa, utakuwa unaukataa ubini wako. Kwanza siwezi kutoa ndugu wale wachezaji hata mmoja mwendani ya Dar es Salaam Young Africa.
Ndio tumeshakupa nafasi.
Sasa nikisema nimewatoa wote ni wazuri, nimtoe nani kwa sasa hivi?
Mm.
Sina wa kumtoa bado.
Mm.
Mimi kama mimi siwezi kumtoa hata mmoja, bado nitasema nimtoe nani ikiwa ni wachezaji ni wazuri kwangu.
Okay. Sawa.
Wachezaji ni wazuri wote.
Simba ungekuwa kama kocha?
Ningekuwa kama kocha pale Simba ningetoa wengi tu.
Eh.
Wengi. Sasa kusema nitaje majina nitakuwa nafanya makosa, lakini ningepunguza punguza pale kidogo.
Libasse ungemtoa.
Jamaa yule yule blaza tuache masiara. Simba pale amepata, Simba yule pale amepata mchezaji.
Umekionaje kiwango chake?
Mm.
Simba amepata mchezaji mzuri.
Mm.
Anatakiwa yule aliyofanya miundombinu ya kumpata yule mchezaji atakiwa apewe pongezi sana kabisa.
Okay.
Tutoke kwenye ushabiki tuje kwenye ukweli. Yule mchezaji ni mzuri. Sio kutokana na msifia mchezaji wa Simba watu wakanichukulia labda mimi ni Simba, hakuna.
Mm. Aula.
Yule ni wa kawaida kidogo, sio sana.
Mm. Mm.
Ila ile jina la kwanza hilo mwanangu, kwa jamaa hafai.
Libasse. Libasse Gueye.
Na alitusumbua, alituumiza.
Mm.
Mcheza beki wetu Baka aliteseka.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mohamed Hussein yani alichoka.
Kwa hiyo eh.
Unajua kuna baadhi ya vitu unajua kabisa mshike mshike ilikuwa ngumu. Wewe jiulize siku ile yani hadi Kapombe yani
Mm. Tuma neno sasa kwa rais, kwa rais mwenzako tuma neno sasa.
mimi kama mimi rais wa Yanga kutoka Gerezani Kariakoo, natuma salamu zangu kwa ndugu yangu au kaka yangu mkubwa, siwezi kumjua nani atakuwa mkubwa, sawa, kutokana na umri kidogo hatuwezi kuitaja kwenye media hapa. Engineer Hersi, kaa na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, mashabiki pamoja na wanachama wa matawi yote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naamini mwezi wa 4 uwe mwezi wa furaha kwetu. Huu mwezi wa 3 ulikuwa ni mwezi wa huzuni kwetu. Kwa hiyo kinachotokea, kinachokuja mbele yetu, engineer, tushazoea furaha, hatujazoea huzuni. Sisi tuendelee kupata nini? Furaha. Wanasema mtoto ukilelewa baba yako ukimkuta ana hela basi unakuwa kiela hela.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo hatujazoea maisha ya umaskini, tumezoea maisha ya utajiri. Kwa hiyo engineer, fanya jambo turudi kwenye utajiri wetu. Hii kuyumba kwa wakati mfupi huyu bosi wetu isisababishe tushuke kiuchumi.
Mm. Okay.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.